Mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na Lindi FM, popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT lililoko maili 6 barabara iendayo Ngaramtoni au Namanga hapa jijini Arusha. Karibu katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu, kipindi kinacholeta kwako habari njema za wokovu, za amani kwa watu wote, habari ambazo zina uponyaji, zina afya, zina uzima na zina baraka zote ambazo mwanadamu anazihitaji. Kabla hatujapiga hatua katika kipindi chetu cha Kimbilia kwa Yesu Kristo katika siku ya leo, naomba uchukue nafasi hii kumtaarifu ndugu yako, rafiki yako, mama yako, baba yako, mke wako au watoto wako. Waambie kipindi kizuri cha Kimbilia kwa Yesu Kristo kiko hewani, kipindi ambacho kitaleta baraka kubwa kuliko zote katika maisha yako. Kama nilivyotangulia kujitambulisha, mimi ni mchungaji Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT lililoko hapa maili 6 barabara iendayo Namanga hapa jijini Arusha. Karibu na Mungu akubariki sana. Na kabla hatujaendelea mbele zaidi, tuombe ili Mungu wa majeshi ahusike na maisha yako, ahusike na taabu yako, ahusike na shida yako, ahusike na mahitaji yako yote ambayo yamekuwa yakikusumbua, kwa kuwa kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Funika macho tuweze kuomba na Mungu akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umetupatia kuwepo hapa katika TV yetu nzuri ya Sibuka. Asante kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye ananifuatilia popote pale alipo. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ujidhihirishe, ujitukuze, ujifunue, ukayaguse maisha yake, ukaguse nafsi yake, ukaguse roho yake, ukaguse mwili wake, ukakutane na taabu zake zote ambazo zimekuwa zikimtaabisha. Yuko ambaye ananifuatilia muda huu saa hii, amekata tamaa, amevunjika moyo, haoni pa kuelekea, haoni njia kushoto, haoni njia kulia, haoni njia popote pale. E Mungu, katika jina la Yesu ninakusihi ujifunue katika maisha yake, umuonyeshe njia impasayo kuiendea, kwa sababu wewe Yesu Kristo ndiwe njia, wewe ndiwe kweli, wewe ndiwe uzima. Yeyote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe, na yule anayekukimbilia hautamwacha akaaibika. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu ambacho tunakwenda kuanza muda huu na saa hii. Ninakusihi kwa Roho Mtakatifu unijalie mimi mtumishi wako kuyanena maneno ya uzima yatakayomfaa huyu mtazamaji na huyu msikilizaji, yatakayogusa mahitaji yake na taabu zake zikapate kumwachia. Katika damu na katika jina la Yesu, nijalie usemi, Roho Mtakatifu aseme ndani yangu, na neno lako e Mungu liwe katika ulimi wangu, ili kumponya yeyote aliye katika mateso, ili kumfungua yeyote aliye katika vifungo vya dhambi na mateso mbalimbali. Jidhihirishe Bwana, tunapoanza anza pamoja nasi, na tunapokwenda kuhitimisha hitimisha pamoja nasi, ukiwaponya wagonjwa, ukiwafungua wenye mateso, ukiwafungua wenye dhambi, walioshindwa, waliokata tamaa, ukawape kuinuka na kuendelea mbele tena, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na aliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Sasa karibu fuatane nami, na hakika ninakuhakikishia uwe na imani, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Hata kama una tatizo kubwa kiasi gani, usiogope, usifadhaike, usikate tamaa, kwa kuwa neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu. Kwa neno la Mungu tunatembea, kwa neno la Mungu tunaishi, kwa Kwa neno la Mungu tunaponywa, kwa neno la Mungu tunajengwa upya maisha yetu, kwa sababu mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno hili tunalolihubiri, yaani neno la Mungu. Sasa ugonjwa ulio nao au matatizo ulio nayo ni kitu kidogo sana kulinganisha na mbingu na nchi. Ikiwa mbingu hii na nchi tunayoishi iliumbwa kwa neno, basi Mungu anaweza kuumba afya katika maisha yako, anaweza kuumba uzima katika maisha yako, anaweza kuyaondoa magonjwa, anaweza kuondoa balaa, anaweza kuondoa mikosi, anaweza kuondoa kila aina ya nguvu za mashetani zilizokandamiza maisha yako, na wewe ukawa huru. Hii ni sawa na ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na kuanzia mstari wa kwanza pale Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye, yaani neno la Mungu, hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo neno la Mungu ni nuru, ni nuru inayong'aa gizani, wala hakuna giza linaloliweza neno la Mungu. Magonjwa yote ni giza, mateso, laana, balaa, mikosi, kila aina ya nguvu za mashetani, mapepo, majini, uchawi, mauti, vyote ni giza. Biblia inasema ndani ya neno kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wakati unapofuatilia kipindi hiki, neno la Mungu ling'ae kwenye maisha yako kama nuru itakayoshinda giza kwenye maisha yako. Nasema hili neno ninalolihubiri mchana wa leo na saa hii ling'ae kwenye moyo wako kama nuru, na liweze kushinda giza la aina yoyote lililopo katika maisha yako. Hilo neno ling'ae kama nuru, lishinde magonjwa, lishinde giza la mauti, lishinde giza la mikosi, lishinde giza la balaa, lishinde giza la nguvu zote za mapepo, majini na uchawi, ukapate kuachiwa, uwe huru katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji. Sasa tuangalie neno la Mungu katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 7. Wafalme wa Pili sura ile ya 7, nitasoma kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Biblia inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, wafalme wa Israeli wameajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Mtazamaji, Mchana wa leo nina ujumbe wenye kichwa kinachosema usikubali kufa kizembe. Usikubali kufa kizembe. Huu ni ujumbe ambao utayagusa maisha yako, utayabadilisha maisha yako na utakuondoa katika hali ya uzembe ambao shetani ameupachika katika maisha yako kwa lengo la kukuua. Usikubali kufa kizembe. Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma ni maandiko yanayoelezea habari ya watu wanne wenye ukoma ambao walikuwa katika hatari ya kufa. Wakoma hao wanne walikuwa katika kituo cha wakoma, na kama unavyofahamu historia inaonyesha kwamba watu wowote wenye ukoma walitengwa na jamii ya watu wasio na ukoma. Kwa hiyo walikuwa wanaishi katika makambi ya watu wenye ukoma. Na inavyoonyesha kulikuwa wamebaki watu wanne, kwa sababu historia inaonyesha kwamba kulikuwa na njaa na watu wengi walikuwa wanakufa na njaa. Maandiko yanaonyesha katika maandiko haya kwamba hata kulikuwa na wanawake fulani ambao walidiriki mpaka kuchemsha watoto wao, kuwachinja watoto na kuwala, kwa sababu ya njaa kubwa ambayo ilikuwa inakabili ule mji wa Samaria. Na sababu ya njaa hii ilikuwa ni tukio la uvamizi wa kivita. Majeshi ya Sham yalivamia Samaria, wakawapiga majeshi yote ya Samaria au Israeli, wakawashinda, wakachukua mali zote katika mji, wakachukua nafaka, wakachukua ngano zote, wakachukua mafuta, wakachukua mifugo, wakachukua kila kitu. Kwa lugha rahisi na nyepesi, yani shortcut, wakafagia kila kitu kilichokuwa katika mji. Mji ukabaki mtupu usio na kitu. Watu wakaingia kwenye njaa nzito kiasi ambacho mpaka watu wakawa wanafanya maamuzi ya kuchemsha watoto wao na kuwala. Unaweza kuona mtazamaji, walikuwa kwenye shida kubwa ambayo pengine wewe mwenyewe hujawahi kuingia katika shida hiyo. Na maandiko yanasema kulikuwa na wakoma wanne ambao walikuwa wanaishi katika kambi ya wakoma katika lango la Samaria. Hawa wakoma nao vile vile kama watu wengine walikuwa katika hatari ya kufa, kwa sababu katika kambi ya wakoma hakukuwa na kitu chochote cha kula. Kama jinsi ambavyo watu wasiokuwa na ukoma walikuwa na uwezo wa kwenda kufanya shughuli mbalimbali, bado walikuwa katika hatari ya kufa. Sasa unaweza kuona wakoma hao walikuwa na hatari kubwa zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Biblia inasema wakoma hawa wakajadiliana, wakasemezana, kila mtu na mwenzake, wakasema, jamani, mbona tunakaa hapa kizembe mpaka tufe? Kwa nini tukae hapa mpaka tufe kizembe? Kwa sababu tukienda mjini, ambapo haturuhusiwi kuingia mjini kwa sababu sisi ni wakoma, na sheria ya Kiyahudi mtu mwenye ukoma haruhusiwi kwenda mjini, haruhusiwi kwenda kuchangamana na watu wengine ambao hawana ukoma. Kwa hiyo ilikuwa ni marufuku kisheria kwenda mjini, na ikiwa watapatikana wanatembea tembea mjini na kuchangamana na watu wasio na ukoma, wangepata madhara kutokana na hizo sheria. Lakini wakasema ni kweli, mjini kuna njaa, tukiingia pia tutakufa, lakini tukivunja sheria kutoka kwenye kambi ya wakoma tutakuwa na makosa, tunaweza pengine kuuawa. Tukibaki hapa tutakufa. Kwa nini tufe kizembe? Sehemu pekee yenye chakula ilikuwa ni sehemu ya jeshi la Washami, adui zao walioivamia Samaria na kuchukua kila kitu. Wakasema sasa tukikaa hapa tunakufa, tukienda mjini tutakufa, maana mjini nako kuna njaa. Tukiliendea jeshi la Washami, maadui zetu waliotuvamia na kubeba vyakula vyetu vyote, kwa kweli ni dhahiri na ni wazi kabisa hao watu uwezekano wa kutuacha hai ni mdogo, watatuua, tutakufa tu. Lakini sasa kwa nini tukubali kukaa hapa na kufa kizembe? Ni afadhali kuliendea jeshi la Washami, adui zetu. Kama wakituua tutakuwa tumekufa kishujaa tukipigania maisha yetu, kuliko kubaki hapa na kufa kizembe. Kama wakituacha hai, basi tutakuwa hai.
Wakoma wakafanya maamuzi. Mpendwa mtazamaji wangu, inawezekana na wewe kuna situation fulani unapitia, kuna hali ya majaribu na mateso na hali ngumu inaandama maisha yako, imekusonga na unaipitia kwa mateso makali. Ujumbe wa leo unakuja kwako kwa neno la Bwana, usikubali kufa kizembe. Unajua, sikiliza, kuna maeneo au kuna hali fulani ambayo ukikubali kufa katika hiyo hali inaleta tafsiri kwamba umekufa kizembe. Kwa mfano, kufa katika dhambi bila Yesu, kufa bila Yesu ni kufa kizembe. Kuishi maisha ya ulevi mpaka ukafa kwenye ulevi ni kufa kizembe. Kuishi maisha ya ukahaba, unauza mwili wako mpaka unakuja kufa na magonjwa ya zinaa, huko ni kufa kizembe. Kufa kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji ukitafuta utajiri na mafanikio yasiyo haki mpaka ukauawa na nguvu za giza kwa kukiuka masharti ya kichawi na kiganga, ni kufa kizembe. Usikubali kufa kizembe. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yuko hapa kukusaidia, yuko hapa kukuokoa, yuko hapa kukutetea, yuko hapa kukutoa kwenye shimo la uharibifu, yuko hapa kuiondoa miguu yako katika udongo wa utelezi na kukusimamisha tena mwambani. Mtazamaji, kuna maisha unaishi ni kama vile shetani anataka kukuua kizembe. Usikubali kufa kizembe. Kuishi maisha ya dhambi, maisha ya ulevi, maisha ya ukahaba, maisha ya ujambazi, maisha ya kumwaga damu za watu, mpaka na wewe unakuja kufa katika hiyo hali ya dhambi, hapo unakuwa umekufa kizembe. Yesu Kristo mwana wa Mungu anasimama, anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua moyo wake na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye. Hebu angalia, ni furaha iliyoje kukaa na Yesu, kula na Yesu, kulala na Yesu, kuishi na Yesu, kufanya mafanikio na kazi mbalimbali za mikono yako na Yesu. Kwa sababu popote alipo Yesu ndiyo mahali penye utoshelevu. Tazamaji, wakoma wakasema sisi hatufi kizembe, tunafanya maamuzi, tunaliendea jeshi la Washami. Kama wakituua tunakufa, kama wakituacha hai acha tuishi. Inawezekana hata wewe uko katika hali mbaya sana, mateso yamekuzingira, mabaya mengi yanaandama maisha yako, hauoni msaada. Ndugu ambao uliwategemea wakusaidie wamekuacha, wamekutupa, hawakuangalii tena. Kila mmoja anakukwepa kwa sababu ya matatizo uliyo nayo. Usikubali kufa katika hayo matatizo kizembe. Yesu Kristo ameangikwa msalabani ili yeyote atakayemwamini na kumtazama hatapotea, hataangamia, hatakufa kizembe. Nasoma maandiko katika kitabu cha Luka, wakati Yesu yuko msalabani, aliposulubiwa pale msalabani, alisulubiwa pamoja na watu wawili ambao walikuwa ni majambazi. Hao watu walikuwa wameshtakiwa kwa sababu ya fitina au uhaini. Hao ni watu ambao walikuwa wanajaribu kupindua nchi. Kwa hiyo wakabainika, wakakamatwa, wakapatikana na hatia na wakahukumiwa kifo. Na siku ya hukumu ya kifo chao ilifanyika siku moja na ile siku ambayo Yesu alikuwa amehukumiwa kufa. Kwa hiyo siku hiyo walihukumiwa jumla ya watu watatu, Yesu Kristo, na walikuwa wamehukumiwa kwa kufa msalabani. Msalaba wa Yesu Kristo ulikuwa katikati. Upande wa pili kulikuwa na mwizi mmoja au jambazi, na upande mwingine alikuwa jambazi wa pili. Jambazi mmoja katika wale majambazi wawili hakutambua kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu, akamtukana na akachagua kufa msalabani kizembe, yaani kufa bila Yesu, kufa na dhambi ya uhaini bila Yesu, kufa na dhambi ya fitina bila Yesu. Akamtukana Yesu akimdhihaki na kusema, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, Jiokoe nafsi yako, tuokoe na sisi. Lakini maandiko yanasema yule mwizi wa upande wa pili akamkemea mwenzake akisema, usiseme hivyo, usimdhihaki, kwa sababu wewe na sisi pamoja na huyu tumehukumiwa hukumu moja. Lakini akagundua, akapata ufahamu, akasema, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tafadhali unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Na Yesu pale pale akamjibu akasema, amini amini nakwambia, maadamu umekataa kufa kizembe katika dhambi zako za maovu na mauaji, hakika leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Kataa kufa kizembe, kataa kufa na hayo magonjwa kizembe wakati Yesu yupo. Hakika nakwambia, ukiamini neno hili ninalolihubiri, nguvu ya Mungu inashuka hapo, inapita hapo kwenye mwili wako, na huo ugonjwa unakuachia, na hayo mapepo yanakuachia, na nguvu za giza zote, majini yanakuachia. Yule mwizi wa upande wa pili akamwambia Yesu, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tafadhali unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Pale pale Yesu akamtazama, halafu akamwambia, amini nakwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi, utakuwa pamoja nami paradiso, hautaingia motoni. Unaweza kuona huyu mwizi alikuwa katika dakika zake za mwisho. Ina maana angekata roho pale, alikuwa anakwenda kuzimu moja kwa moja kwenye mateso. Lakini akasema moyoni, maadamu Yesu yuko hapa, sikubali kufa kizembe. Akamwambia Yesu, nikumbuke unapoingia katika ufalme wako, usiniache. Na Yesu alivyo mwaminifu sawasawa na neno lake, kama ilivyoandikwa, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeyote anayekuja kwa Yesu na magonjwa hatatupwa nje kamwe. Yeyote anayekuja una mikosi, una balaa, umekata tamaa, mauti na kuandama, usiku wa ulali, unateswa na ndoto mbaya, ukija kwa Yesu hata kutupa, hata kuacha, hata kuacha uaibike, kwa kuwa hakushuka ili ayafanye mapenzi yake mwenyewe, bali alishuka ili ayafanye mapenzi ya Mungu Baba aliyemtuma. Na mapenzi ya Mungu Baba ndiyo haya: kila amtazamaye mwana apate kuwa na uzima wa milele ndani yake. Ni sawasawa na Musa. Musa aliinua nyoka wa shaba jangwani ili kila mtu ambaye angelimtazama yule nyoka angeishi. Kuna watu unaposema Musa aliinua nyoka wa shaba hawaelewi nyoka wa shaba ni kitu gani. Labda nitoe ufafanuzi kidogo ili uelewe jinsi ambavyo kuna watu walikubali kufa kizembe, lakini kuna watu walikataa kufa kizembe kwa kumwangalia nyoka wa shaba ambaye Musa alimuinua juu ya mti kwa maelekezo ya Mungu. Kisa chenyewe kiko hivi. Wakati wana wa Israeli wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani, walipita jangwani. Sasa katikati ya jangwa, kama unavyoelewa kwamba jangwa ni eneo ambalo ni gumu sana kutembea na kuishi. Kwa hiyo watu wakaingiwa na manunguniko, wakawa wakimnungunikia Mungu kwa kila kitu, kwa kila jambo, kwa sababu pengine ya maisha magumu, lakini vile vile kwa sababu ya kutokumwamini Mungu, watu wakanungunika na hasira ya Mungu ikawaka, akainua nyoka wa moto, nyoka wenye sumu. Wale nyoka wakawa wanawang'ata watu wote waliokuwa wakinungunika, na idadi kubwa ya watu wakafa. Biblia inasema Musa alipoona pamoja na wana wa Israeli watu wanagongwa na nyoka wanakufa, wakamlilia Mungu, tufanye nini? Tusamee, turehemu, tuponye na hawa nyoka. Mungu akampa Musa maelekezo akasema, hii ndiyo njia pekee ya kupona na nyoka wenye sumu kali. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, sasa tengeneza nyoka wa shaba. Ukisha kumtengeneza, muinue juu ya mti, mtundike juu ya mti. Kila mtu ambaye atang'atwa na nyoka wa sumu, nyoka wa moto, kabla hajafa ajitahidi asikubali kufa kwa sumu ya nyoka ainue macho yake atazame nyoka ya shaba iliyoinuliwa juu yake. Kila atakayepambana na maumivu ya sumu akainua macho yake akatazama juu kumwangalia yule nyoka wa shaba aliyeinuliwa kwa maelekezo ya Bwana, sumu ya nyoka wa moto itapotea kwenye mwili wake na mtu huyo ataishi. Biblia inasema Musa akamuinua yule nyoka. Watu waliong'atwa na nyoka wa sumu, nyoka wa moto, ambao walisema hatukubali kufa kizembe kwa sumu ya nyoka, walikimbia upesi na kuinua macho yao kutazama pale juu ya nyoka wa shaba. Na kila aliyekaza macho yake kumwangalia yule nyoka wa shaba, sumu ya nyoka wa moto ilipoteza nguvu katika mwili wake na hatimaye mtu yule aliishi. Lakini wale watu ambao walikuwa na hali ya kutokuamini, waliodharau yale maelekezo, walikufa kizembe kwa sumu ya nyoka. Usikubali kufa kizembe kwa sumu ya magonjwa. Usikubali kufa kizembe kwa sumu ya dhambi. Usikubali kufa kizembe kwa sumu ya ulevi, sumu ya uzinzi, sumu ya ujambazi, sumu ya ushirikina, sumu ya uchawi, sumu ya uganga wa kienyeji. Usikubali kufa katika mambo hayo yote. Ni kufa kizembe, kwa sababu kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba juu ya mti na kila aliyemtazama yule nyoka akaishi, ndivyo ambavyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ameinuliwa juu ya msalaba. Kila anayemwamini, kila anayemkubali, kila anayempokea, kila anayeinua macho yake kwa imani akamtazama, akamtumainia, akamtegemea, mateso, magonjwa, mauti, balaa, mikosi, mapepo, majini, uchawi, vyote vinatoweka. Usikubali kufa kizembe wakati Yesu ameinuliwa juu ili upate kumtazama na upate kuishi. Tazamaji, kuna kitu gani kinataka kukuangamiza kizembe? Kuna mateso gani yanataka kukuangamiza kizembe? Kuna msiba gani unataka kukuangamiza kizembe? Kuna dhambi gani inataka kukuangamiza kizembe? Kuna shida gani? Umelogwa? Watu wamekutupia majini, watu wamekutupia uchawi, watu wamekutupia mikosi, umetupiwa balaa. Usikubali kufa kizembe. Fanya maamuzi kama wale wakoma. Walisema hatukubali kukaa hapa mpaka tufe kizembe. Tutaliendea jeshi la Washami maadui zetu walio na chakula. Kama wakituua tutakufa tu, wakituacha hai tutaishi. Na maandiko yanasema hao wakoma walipofanya maamuzi ya kutokufa kizembe na wakachukua hatua ya kuliendea jeshi la maadui zao waliokuwa na chakula, Mungu alisapoti maamuzi yao. Maandiko yanasema akasindikiza hatua zao, akasindikiza hatua zao za maamuzi. Yale maamuzi ya kukataa kufa kizembe, Mungu akayasindikiza. Mungu akasapoti yale maamuzi na akasindikiza zile hatua zao kama kishindo cha magari makubwa ya kivita, kama kishindo cha jeshi kubwa kubwa kabisa la kivita. Wakati wale wakoma wanachukua hatua kuliendea lile jeshi, wale maadui zao Washami waliokuwa wamelimbikiza vyakula wakasikia kishindo kizito kama kishindo cha miendo ya magari mazito ya kivita. Wakaingiwa na hofu, wakaingiwa na wasiwasi wa kufa, wakaondoka kungali alfajiri, usiku usiku wakatimua mbio. Hawakubeba chochote, wakaacha vyakula, wakaacha mavazi, wakaacha dhahabu, wakaacha fedha, wakaacha kila kitu, kila kitu wakaacha. Wale wakoma walipofika mwanzo wa kituo cha kambi ya Washami, wakagundua kwamba hakuna mtu. Wakaingia ndani, wakakuta mikate, wakakuta na juisi, wakakuta pale na divai, wakala, wakanywa, wakashiba, wakabeba pesa, wakabeba dhahabu, Wakabeba mavazi, wakabeba na vitu vingine mbalimbali vya thamani, wakaenda kuvificha. Wakaenda na hema la pili, hawakukuta mtu. Unaweza kuona wakoma hawa wanaokoka na kifo cha njaa kwa sababu waliamua kwamba hatufi kizembe. Uko pale umebanwa na magonjwa, lakini unaogopa kuokoka kwa sababu unasema hiyo sio dini yetu. Unasema hilo sio dhehebu letu, hiyo sio dini yetu. Utakufa kizembe wewe. Sikiliza, ni jambo la kusikitisha kung'ang'ana kwenye dini ambayo tangu umezaliwa haijawahi kukusaidia chochote. Haijakuponya magonjwa, haijakusamehe dhambi, haijakuondolea nguvu ya dhambi kwenye moyo wako na kwenye mwili wako. Uko pale umejaa mateso, unaogopa kuja kwa Yesu, unasema hiyo sio dini yetu. Wakoma walikataa, walisema hapana, hata kama hawa Washami ni maadui zetu, hatufi hapa kizembe, tunawaendea. Nitakuonyesha mifano ya watu kadhaa kwa maandiko ambao walikataa kufa kizembe, hata kama Yesu haikuwa imani yao, hata kama Yesu hakuwa ni Yesu wa imani yao, walifanya maamuzi wa kuvunja mipaka ya kidini, wakamwendea Yesu, wakaponywa, wakafunguliwa, wakaishi na wakaondoka katika hali ya kufa kizembe. Kuna mtu yuko amelala kitandani, yuko karibu na kufa. Kuna mwingine unatembea lakini kweli umekufa. Kuna mwingine unatembea lakini una mikosi, una balaa, kuna vitu mbalimbali vinakuandama, huoni msaada popote, lakini umeng'ang'ania dini na unaogopa. Unaposikia sauti ya Yesu inakuita, unasema Yesu sio dini yetu, tumefundishwa Yesu sio dini yetu, au ulokole sio dini yetu, au sisi kwenye dini yetu haturuhusiwi kwenda kuombewa. Na kuambia utakufa kizembe. Biblia inasema katika nchi ya Israeli kulikuwa na mwanamke. Mwanamke huyu Biblia inamtaja alikuwa na sifa ya ugonjwa, ugonjwa wa kutokwa na damu, na damu zake zilimtoka mfululizo kwa kipindi cha miaka 12. Anatokwa tu na damu. Amekwenda kwa madaktari, ametumia gharama kubwa za fedha na mali zote alizo nazo. Amekwenda kwa waganga wa kienyeji, amekwenda kila mahali aliposikia kuna msaada, lakini hakupata nafuu wala hakupona. Biblia inasema kwa bahati nzuri, kwa bahati njema akasikia habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwamba anaponya, anaokoa, anafungua, anaondoa mateso, anasamehe dhambi, anafufua wafu. Moyoni mwake akasema, nitakwenda kwa Yesu nami nitapona. Lakini kulikuwa na kikwazo kimoja katika maisha ya mwanamke huyu. Kutokana na sheria za Kiyahudi, sheria za Torati, mwanamke yeyote mwenye kutokwa na damu mfululizo alihesabiwa kwamba ni najisi. Na ikiwa mtu ni najisi, haruhusiwi kushare maisha, kushirikiana na watu ambao sio najisi. Na watu ambao sio najisi hawakuruhusiwa kushirikiana naye wala kushika vitu alivyoshika yule mtu najisi. Kwa hiyo ilikuwa ni marufuku mwanamke kama huyu mwenye kutokwa na damu mfululizo kuchangamana na mkutano wa watu wasio najisi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aliyetengwa, aliyekuwa haruhusiwi kabisa kuishi na watu wasio najisi. Mtazamaji, unaweza kuona mtihani huu wa huyu mwanamke. Alikuwa katika ugonjwa ambao kwa kweli wakati wowote ungemuua, kwa sababu unapotokwa na damu muda mrefu unaweza ukafariki wakati wowote, kwa sababu damu ndiyo uhai. Kama damu inamwagika bila utaratibu, manake ni uhai unamwagika. Lakini bado alikuwa anakabiliwa na sheria za kidini. Dini ya Wayahudi ilimzuia kuchangamana na watu wasio najisi. Hii ni sawa na kusema unatakiwa ukae nyumbani kwako usitoke mpaka ufie pale. Lakini maandiko yanasema huyu mwanamke aliposikia habari za Yesu akasema, kamwe sitakufa kizembe. Akavuka mpaka. Walikuwa wamemwekea mpaka wa sheria za kidini, Akaruka mpaka wa sheria za kidini za Kiyahudi, akamfuata Yesu. Akasema, nitakwenda kwa siri, sitamwambia mtu yeyote. Nitafika kwake, nitaligusa pindo la vazi lake pekee, nitapona ugonjwa wangu wote ulionishika. Akakataa kufa kizembe. Sikiliza, usifungwe na mipaka ya kidini, mwisho utakufa kizembe. Usifungwe na sheria za dini. Dini hiyo umekuwa nayo tangu umezaliwa, haijakusaidia chochote. Ruka, vuka mpaka wa kidini, kata kamba ya kidini. Kama huyu mwanamke alivyofanya maamuzi, akamfuata Yesu, akaokoka na kufa kizembe kwa kumwagika kwa damu yake. Maandiko yanasema akaazimia kutoka moyoni, akasema hata kama viongozi wangu wa dini wameniambia Yesu sio ametoka kwa Mungu, hata kama wamenihubiria na kusema Yesu hajatoka kwa Mungu, Yesu anapotosha watu, Yesu anadanganya watu, maadamu nimesikia anaponya. Hakuwasikiliza tena viongozi wa dini, akaondoka, akavuka mipaka ya kidini, akakataa kufa kizembe, akaenda kwa nyuma ya mkutano wa Yesu, akapenya, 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 akapenya. Hivi ninavyohubiri, na wewe uliye katika mateso na taabu mbalimbali, pokea neema, pokea imani itakayokusaidia kupenya, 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 kupenya vikwazo na vizuizi mpaka umfikie Yesu, akutoe kwenye mateso yako, akuondoe kwenye hali ya kufa kizembe. Huyu mwanamke akapenya, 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 akamuona Yesu ndio huyu hapa, hakuhitaji kumsemesha. Akagusa tu pindo la vazi lake pa. Mara alipogusa pale pale, ule ugonjwa uliokuwa unamtesa ukapotea, ukakauka pale pale. Ile damu iliyokuwa inatiririka ikakatika saa ile ile. Akahisi mwili wake umeponywa, umekuwa mwepesi. Pokea imani itakayokusaidia kuondoka katika hilo wimbi zito la mauti lililokufunika na kukandamiza. Usikubali kufa kizembe. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi kama huyu mwanamke aliyetokwa na damu. Alisema sitakubali kutii sheria za dini zinazomsaidia shetani kuniua kizembe. Akaruka mipaka ya kidini, akamwendea Yesu, akaponywa, akafunguliwa, akawa huru. Hata wewe, haijalishi unapita mapito magumu kiasi gani, haijalishi umekamatwa na magonjwa mazito kiasi gani, usikate tamaa, usivunjike moyo, usikubali kufa kizembe. Pandisha viwango vyako vya imani, inua viwango vyako vya imani, inua viwango vyako vya imani. Mtazame Yesu kama wana wa Israeli waliong'atwa na nyoka walivyomtazama nyoka wa shaba. Na wewe muamini Yesu, mtazame Yesu, kaza macho yako kwa Yesu, muamini, mtegemee, mtumaini, mkimbilie kwa imani. Gusa pindo la vazi lake kwa imani, utatoka kwenye mateso yako. Mtazamaji, usikubali kufa kizembe. Kufa kwenye ulevi uliokukandamiza ni kufa kizembe. Kukamatwa na makahaba mpaka wakakufilisi na watoto wako wanashindwa kusoma shule nzuri, watoto uliowazaa kwenye ndoa halali wanateseka, wanakula vibao, wanakula vyakula vya ovyo ovyo, kisa wewe umekamatwa na makahaba wanaokuambukiza ukimwi na magonjwa ya zinaa. Mwisho unakuja kufa. Huko ni kufa kizembe, ukiacha watoto wako wakiteseka. Badilisha maamuzi yako leo. Fanya maamuzi kama wale wakoma. Fanya maamuzi kama yule mwanamke aliyetokwa na damu. Usikubali kufa kizembe katika dhambi. Usikubali kufa kizembe katika hayo magonjwa, wakati Yesu alipigwa ili wewe upone. Alijeruhiwa kwa ajili ya maovu yako. Aliyechukua masikitiko yako. Alichukua huzuni yako. Na kwa kupigwa kwake wewe uliponywa.
Ina maana kwa kupigwa kwa Yesu ulikwisha ponywa. Ni wewe ndio umechagua kufa kizembe, lakini ukiamini mateso yanaondoka. Ukiamini milima ya matatizo kwenye maisha yako inakuachia saa hii, sasa hivi. Yaani hivi ninavyohubiri naiona nguvu ya Mungu inapiga hizo nguvu za mashetani kwenye mwili wako, inapiga hayo majini, inapiga hayo magonjwa, inapiga hayo maradhi, inapiga hayo mikosi, inapiga hizo balaa, inapiga hizo nguvu za mashetani, hizo nguvu za majini, hizo nguvu za mapepo zinaondoka, zinakuachia. Hayo mapepo yaliyokuvamia kwa njia ya ndoto mbaya yanaharibiwa kwenye nafsi yako na kwenye mwili wako. Funguka katika jina la Yesu aliye hai. Funguka katika jina la Yesu aliye hai. Tazamaji, usikubali kufa kizembe. Acha nikuongezee mfano mwingine alafu nikakuombee ili nikuache ukifurahia uponyaji wako na Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika nchi fulani kulikuwa na baba alikuwa na watoto wawili. Na yule mdogo akamwambia baba yake, tafadhali nipe sehemu ya mali inayoniangukia ili niweze kutumia. Baba yake akawagawia mali zake. Na siku si nyingi yule mdogo baada ya kupokea sehemu yake akaondoka akaenda katika nchi ya mbali. Akaishi huko maisha ya anasa akitumia zile mali za baba yake kwa ukahaba. Makahaba wakamfilisi, akafilisika. Akawa hana mbele wala nyuma. Matokeo yake ikabidi akaombe kazi kwenye shamba la mifugo ya nguruwe, kazi ya kulisha nguruwe. Na kwa sababu katika ule mwezi wa kwanza inabidi afanye mwezi mzima ndo apate mshahara, aliishi kwa mateso kwa kuwa hakuwa na kitu chochote cha kula. Akatamani kula vyakula vya nguruwe, maganda waliokula nguruwe akatamani kula. Lakini baadaye katika mateso hayo na taabu zote hizo, akazingatia moyoni mwake, akasema, mbona nakaa hapa kizembe mpaka nife na njaa, wakati nyumbani kwa baba yangu watumishi wa baba yangu wanakula, wanasaza, wanakunywa, wanavaa vizuri. Kwa nini nife hapa na njaa kizembe? Akasema, hapana, sikubali, sitaki kufa kizembe. Akachukua hatua, akafanya maamuzi moyoni mwake, akakusudia na kuamua kwamba nitarudi tena kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa, sistahili kuwa mwanao tena, lakini nifanye tu hata mtumwa wako kuliko kufa kizembe kwa kula vyakula vya nguruwe. Baba, heri niwe mtumwa wako. Maandiko yanasema yule kijana alipofanya maamuzi yale, alipofika kwa baba yake na kumwangukia baba yake na kusema, baba, nimekosa, sistahili tena kuwa mwanao, lakini kama ikikupendeza nifanye kuwa moja ya watumwa wako kuliko kubaki katika nchi ya mbali nikilisha nguruwe na kufa kizembe. Baba yake akamhurumia, baba yake akamrehemu, baba yake akamsamehe, akamkumbatia, akaagiza aogeshwe, maana alikuwa amechafuka sana. Akaagiza aogeshwe, wakamuogesha, wakampa vazi jipya, wakampa na viatu, wakampa na pete. Baba akachinja ndama, akafanya sherehe, kwa sababu kijana amefanya maamuzi ya kukataa kufa kizembe kwa njaa ya dhambi. Hivi unaelewa kwa nini ufe kwa ajili ya njaa ya dhambi kizembe? Una kiu ya pombe mpaka ije ikuue kizembe. Unakunywa gongo mpaka uje ufe kizembe. Unavuta madawa ya kulevya mpaka uje kufa kizembe. Unavuta bangi, unafanya ukahaba mpaka uje ufe kizembe. Unafanya kazi ya ujambazi mpaka uje ufe kizembe. Usikubali kufa kizembe kwa kufanya kazi za ibilisi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anakuita sasa, anasema njoo kwangu wewe usumbukae na unaelemewa na mizigo, nitakupumzisha sasa. Usikate tamaa, usivunjike moyo, njoo kwangu, sitakuacha. Tazamaji, Natumaini ya kwamba umeuelewa ujumbe katika siku ya leo, na naamini kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa msaada wa nguvu za Mungu, neno hili limeagusa maisha yako na tayari umekwisha fanya maamuzi kwamba sasa hautaki tena kufa kizembe. Na ikiwa umefanya maamuzi ya kukataa kufa kizembe, mimi mtumishi wa Mungu niko tayari kukuombea. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Wewe ambaye uko tayari unasema sifi kizembe, sifi katika dhambi kizembe, sifi kwenye haya magonjwa kizembe, sifi na haya mabalaa kizembe, siuawi na mashetani kizembe. Yesu yupo, ninamkimbilia. Wewe uliye tayari, popote pale ulipo, inua mkono wako hapo ulipo, ambaye uko tayari unasema nakataa kufa kizembe, naenda na Yesu niwe salama, naenda na Yesu niwe hai, naenda na Yesu niponywe, naenda na Yesu nisamehewe dhambi, naenda na Yesu niponywe magonjwa yangu yote, naenda na Yesu nikombolewe uhai wangu dhidi ya kaburi. Inua mkono wako popote pale ulipo niweze kuomba kwa ajili yako. Sasa wewe uliyeinua mkono wako, nyosha juu kabisa mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto weka kifuani, na ufuate sala hii. Hii ni sala ya toba ambayo itakufanya Yesu Kristo akusamehe dhambi zako, lakini vile vile akuponye magonjwa yako na aliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele. Funika macho yako, inua mikono yako, inua mkono wako wa kulia na wa kushoto weka kifuani. Sema sala hii. Sema, E Bwana Yesu, naja mbele za kiti chako cha enzi, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka zote. E Bwana, unisamee. Zaidi ya yote uniondolee hatia za moyo wangu, uyafute makosa yangu usiyakumbuke tena. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Na kwa kuwa leo nimeamua kuokoka, nimekusudia kuziacha dhambi na sitazirudia tena. Ee Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Karibu Yesu ndani ya moyo wangu sasa, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama ulivyosema, mtu akisikia sauti yako, akifungua mlango utaingia. Yesu, mimi nimesikia sauti yako, nimefungua kabisa mlango wa moyo wangu. Karibu Yesu, uingie, ufanye makao, ukae pamoja nami, ule pamoja nami, ulale pamoja nami, utembee pamoja nami, uniponye magonjwa yangu yote, ukomboe uhai wangu na kaburi, unitetee Yesu, usiniache, maana nimekukimbilia kama wale wakoma, maana nimekukimbilia kama yule mwanamke aliyetokwa na damu, maana nimekukimbilia kama yule mwana mpotevu. Ee Yesu nipokee, Ee Yesu nifungue, Ee Yesu niweke huru, Ee Yesu niponye, Ee Yesu nisaidie. Usiniache nikafa kizembe, usiniache nikafa kizembe, usiniache nife kizembe. Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu nitetee, Yesu niponye, Yesu nifungue, Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Sasa ikiwa unaumwa, weka mkono wako mahali panapouma na kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, namleta mtazamaji huyu ambaye tayari amekiri sala ya toba na amekubali kubadilika. Amekupokea wewe, umekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama ulivyoniamuru kwa mamlaka ya neno lako, nitauamuru mlima huu ukang'oke na ukatoswe baharini. Tena ulisema, nimewapa amri zote, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kudhuru. Kwa imani katika jina la Yesu Ninakemea nguvu ya magonjwa. Ninakemea nguvu ya dhambi katika maisha ya mtu huyu. Ninakemea mamlaka za giza. Ninakemea mapepo. Ninakemea majini. Ninakemea uchawi. Ninakemea mauti. Ninakemea vifungo vya dhambi. Ninakemea mamlaka zote za yule mwovu kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Magonjwa, balaa, mikosi, kila nguvu iliyomlaza yule pale kitandani, huyo aliyelala kitandani, nguvu yako imguse pale alipo, ainuke kwa damu ya Yesu. Wewe uliyelala hapo chini, kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Uliyekata tamaa inuka sasa. Wewe mlemavu, kipofu, kiziwi, bubu, funguka kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, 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 pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa ajili ya uzima ambao unapita katika maisha ya huyu mtu, kwa imani yake na kwa neno lako na kwa maombi haya na kwa jina la Yesu ninatamka afya juu yako, natamka uzima juu yako, natamka uponyaji, natamka msamaha wa dhambi, natamka kuokolewa na vifungo vyote vya dhambi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe mzima, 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 uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji popote pale ulipo. Kama umefuatilia maombi haya kwa imani na kwa moyo wako wote, ninakuhakikishia tayari umekwisha samehewa dhambi zako zote, umeponywa magonjwa yako yote, na sasa fuata maelekezo haya ninayokupa na Mungu atakubariki. Ikiwa ndio umefuata sala ya toba siku ya leo, kwa maana ya kwamba umeokoka kwa mara yako ya kwanza kabisa, au pengine ulikuwa umerudi nyuma lakini moyo wako ukakuongoza kufuata sala niliyokuongoza, ukatubu tena ili urejee kwa Yesu, vile vile fuatilia maelekezo haya. Sasa umekwisha okoka na umesamehewa dhambi zote ulizomkosea Mungu, Mungu amekusamehe. Sasa unachohitaji ni kwenda kwenye kanisa la watu waliookoka. Na ikiwa uko hapa jijini Arusha, unanifuatilia ukiwa hapa Arusha, unaweza kuja hapa kanisani kwetu, nasi tutakupokea, tutakupa malezi bora kabisa ya wokovu ili upate kukua katika wokovu wako. Kanisa letu liko hapa maili 6, barabara ya Ngaramtoni ya juu, barabara inayoelekea Namanga. Ukiwa katikati ya mji pale stendi ya daladala, unaweza ukauliza magari yanayokwenda Ngaramtoni. Utahakikisha kwamba kondakta anakushusha kituo cha maili 6 kanisani. Ukishuka kanisa liko barabarani kabisa, unashuka unaingia kanisani. Lakini kama uko mikoani kule, unaweza ukatafuta kanisa lililoko jirani na wewe, kanisa la EAGT. Nenda waambie, mimi niliongozwa sala ya toba kwenye kipindi cha Kimbilia kwa Yesu na nimekuja kusali hapa, mnipe malezi ya kiroho. Watakupokea kwa furaha, watakupa ushirikiano na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Mungu akubariki sana. Na hadi hapo tumefika mwisho kabisa wa kipindi cha Kimbilia kwa Yesu katika siku ya leo. Hadi wakati mwingine katika kipindi kama hiki, ni mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjiri, naye kuaga katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Mungu akubariki. Amen, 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 amen.
TV,